Ya kwanza goli 4 katika uwanja ambao mpya, uwanja ambao zimechezwa mechi karibia tatu, haikupatikana matokeo mazuri kama haya. Kwa hiyo tumeanza vizuri michuano hii, lakini mimi ninachofurahi tumewafunga JKU tena goli 4 Yaani si tu ushindi, nilichofurahi tumewafunga JKU goli 4-1.
Kama zile.
Inanikumbusha tulivyokutana nao katika kombe la shirikisho barani Afrika kule Dar es Salaam, tuliwafunga goli 4-1 hivi hivi. Kwa hiyo JKU nadhani sasa hivi salamu wanazo, kwa sababu nilikuwa nawasikia wanasema Singida tunawataka, wametufuata Zanzibari. Tumekuja Zanzibari, walichokuwa nakitaka ndio hiki wamekipata. Ni jambo zuri, sio timu mbaya, ni timu ambayo ukiangalia katika ligi ya Zanzibar inafanya vizuri sana. Kama taarifa ninazozipata ni sahihi, wanaongoza ligi hapa Zanzibar. So tumemfunga mtu ambaye kinara wa ligi kuu ya Zanzibar, si shughuli ndogo. Tunajua pengine wangekutana na timu nyingine wangeweza kupata ushindi wao kwa sababu wako vizuri, lakini wamekutana na Singida, Singida ambayo sasa hivi ina hasira sana, na imekuja kujifanyia tathmini hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yanatutengenezea mazingira mazuri ya kwenda vizuri katika mechi zinazofuata.
Kama ambavyo nimeuliza, lengo lenu mama la mwanzo mzuri wa mashindano bila shaka mmelipata.
Yes, lengo mama si kuanza vizuri tu. Unajua sisi tulisha set standard katika michuano ya Mapinduzi. Tulishiriki mara ya kwanza tukafika fainali. Ni standard ambayo lazima tuende nayo hivyo. Kwa hiyo bado tuna deni la kufika tena fainali na kuchukua ubingwa safari hii. Tulithubutu msimu uliopita tukaishia hatua fainali, mshindi wa pili. Msimu huu, kama mmekuwa mkinisikia nasema, tumekuja Zanzibar kwa lengo la kuchukua kombe, si kushiriki peke yake. Haitakuwa rahisi, bado kuna kazi ngumu ya kufanya hapo mbele, lakini tutafika fainali inshallah na tutachukua kombe. Kazadi, Francis Kazadi, King of Mapinduzi. Huyu ni mfalme wa Mapinduzi na amedhihirisha yeye ni mfalme. Kwa hiyo ameanza tena na leo naona alikuwa anafanya warm up. Hii mechi ya leo kwa Kazadi ni warm up. Atafunga sana katika Mapinduzi Cup na tutarajia atakuwa ni mchezaji bora. Japo naona sasa hivi kutakuwa na vita kali hapa Kazadi.
Tena mwingine.
Kuna Elvis Rupia, tutaona nani. Kuna battle ambayo itaendelea hapo ya ndani kwa ndani wachezaji wetu, lakini mwisho wa siku bado mfalme ni Francis Kazadi. Sasa Elvis Rupia nadhani alipitia mafaili ya Singida akaona kule Mapinduzi Kazadi ndio kinara. Sasa nadhani anataka kushindana naye na ni ushindani ambao unatija ndani ya timu yetu inshallah. Wanaokuja kuangalia mechi za Singida hapa Zanzibar hawataishia kuona tu Singida ikicheza vizuri, bali watafurahia na wataenjoy kuona kuna upinzani kati ya Francis Kazadi na Elvis Rupia.
Bila shaka na ninyi wenyewe kama timu mnajivunia kuona ushindani wa ndani kwa ndani.
Kabisa, tunajivunia, tuna wachezaji ambao wanashindana wenyewe kwa nia njema, lakini ushindani ambao unaisaidia timu. So Mapinduzi tumekuja hivyo, nadhani hizi pia ni salamu katika kundi letu la kundi B. Ukiangalia tuna JKU, tuna Simba Sports Club, tuna APR. Tayari JKU ameshakufa hapa, anafuata APR tarehe 1, lakini ni mechi ambayo tunaiangalia sana kwa ukaribu ni mechi ya tarehe 3 dhidi ya Simba Sports Club.
Kama mnavuka
Tunaitazama kwa ukaribu sana kwa sababu JKU amevaa jezi ya rangi nyekundu leo. Wameanza kutupa ile feeling ya kucheza na Simba Sports Club. So ni mechi ambayo tunaitazama kwa umakini mkubwa na ndio mechi ambayo itatupa mazingatio makubwa kuelekea tunakoenda huko mbele.
Umeeleza kwamba ni sehemu ya kujifanyia tathmini Singida. Ni kutokana na kile kilicho ama kinachoendelea kwenye ligi kuu ya NBC?
Yes, mwaka huu wa 2023 kwanza uishe tu uende zake. Si mwaka mzuri kwa Singida. Yani sasa hivi kila tukio Singida imo. Uwanja ukifungiwa Singida imo. Barua za FIFA ukiangalia mkeka Singida imo. Sijui kocha wamefanyaje imo. Matokeo mpaka KMC rafiki yangu sasa hivi wanatuvimbia. Kwa hiyo tumekuja kufanya tathmini ya timu kwa ujumla mwaka mzima huu, na mmeona tumeanzia katika eneo la ufundi, benchi letu la ufundi, aliyekuwa kocha wetu alikuwa ni mzuri lakini spidi yake haijaturidhisha. Kwa hiyo tukasema tupishe kidogo tuiangalie timu katika jicho la tathmini. So tathmini itafanyika hapa Zanzibar kupitia mashindano haya, lakini pia kupitia vikao ambavyo tutafanya hapa ili tunavyoanza Januari basi turudi katika ule ubora ambao Singida wanaofahamu, nani watu wengi wanaofahamu kuhusu Singida.
Watu watasema kwamba mmekosa uvumilivu ndani ya duru moja la msimu, makocha wawili kama si watatu ukijumlisha na mwalimu Hans.
Yes, lakini ndo sifa ya timu ambayo ina kiu na kufikia malengo yake. Hauwezi kuogopa kuachana na walimu kama unaona hawakupi kile unachokitaka. Ni kitu cha kawaida. Yupo mwalimu kwenye timu kubwa sana, alifanya vizuri lakini mechi moja tulimuondoa, hivi sasa yuko Brazil. Kwa hiyo ni unaona kabisa ni timu ambayo iko very serious, inataka kufika kwenye malengo yetu. Na Singida tunaenda hivyo hivyo. Si wawili watatu tu, hata wakifika 10 kama hawaendi na falsafa ambayo tunaitaka sisi kama timu, malengo ambayo tumeyaweka kama timu, wataondoka. Na si jambo baya katika mpira wa miguu, kitu cha kawaida, makocha kuja na kuona kitu cha kawaida kabisa.
Hao mnawatolea macho wa tarehe 3, wanatimba tarehe 31, mna kipi cha kuwatumia salamu kama
Watatukuta Zanzibari, na nadhani walikuwa wanaangalia mechi ya leo kupitia television, wameona namna ambavyo tumeanza, lakini pia tunawaheshimu. Simba ni timu nzuri sana kusema kweli, ni timu ambayo huwezi kuichukulia poa, lakini Simba tunawajua vizuri.
Kwa hiyo tutakuja hapa, tutacheza tena hapa katika dimba hili hili. Tunawakaribisha sana Zanzibar. Watatukuta tayari na vikoi vyetu huko, tumetulia tunapunga upepo namna hii.
Shukrani.